Tu ni siasa.
Lennox Sengre, KTN.
A section of the ODM party now operating under the Linda Mwananchi faction has endorsed Siaya Governor James Orengo as the party's new leader and a potential presidential candidate ahead of the 2027 general election. The declaration, made during a charged political rally in Luanda, Vihiga County, signals deepening cracks within the opposition party that has long been associated with the late Raila Odinga. Our reporter Bramwell Bwire now brings us that report.
The Linda Mwananchi faction brigade was in Vihiga for Meet the People tour in Shamakhokho and Majengo before pitching camp at Momboha Stadium in Luanda. It's here in a show of defiance that leaders endorsed Siaya Governor James Orengo as the face of a new political wave within ODM.
Mimi kama Orengo Nyawawa nimetosha kuwa party leader ama sijatosha? Wangapi wamekubali Orengo awe party leader ya chama cha ODM?
The faction, positioning itself as the voice of the grassroots, says it's seeking to reclaim the soul of the party, with Orengo's endorsement seen as a strategic move ahead of the 2027 general elections.
Sisi tunasema ya kwamba Linda Mwananchi ndio sasa chama kikubwa ama vuguvugu kikubwa sana katika Kenya hii, and we must produce a presidential candidate.
But beneath the show of unity, sharp divisions emerged. Edwin Sifuna took a direct aim at Oburu Odinga over remarks that the late Raila Odinga had wanted him out of ODM.
Leo hii Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua.
Amid the political storm, Embakasi East MP Babu Owino called for calm, urging leaders to embrace tolerance despite differing views.
Wale vijana ambao wanalipwa, hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida. Walitumia Mungiki kuchukua power, wakaanza kuua Mungiki. Waliwaua hawakuwaua? Watu wa vijana wetu wa Kisumu, msikubali kutumika pale kwa sababu ya 1000 2000.
Even so, leaders present did not shy away from criticizing President William Ruto's administration.
Huyo Kasongo alikuja hapa Luanda akawaambia vijana atawatoa from bottom to up. Wale wametoka bottom wakaenda up wabebe mkono, wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono.
Na sisi tutawalinda. Mimi na James Orengo ambayo ndio leader wetu, tuko na yeye na tutakuwa hivyo.
Wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, seneta atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao.
The Saturday's developments not only highlight internal fractures within ODM, but could also signal the beginning of a broader political reconfiguration as the country heads towards the 2027 general election. On Sunday, the team is expected in Kisumu for a similar rally. Bramwell Bwire, KTN, Vihiga.
Now, Kisumu is said to become the clearest battleground yet for control and matters to do.